Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tulikamata mililita 120 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya CODEIN zikiwa zinasafirishwa kwenda nje ya nchi, huku mililita 327 zikikamatwa nyumbani kwa mtuhumiwa huyo eneo la Tabata Kinyerezi. Dawa hizo ziliingizwa nchini kinyume na taratibu zikiwa zimewekwa chapa bandia ya dawa za kuogeshea mbwa na paka ili kukwepa kubainika. Ukamataji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya unaashiria uwepo wa tatizo la matumizi holela ya dawa hizo. Hali hii inachangiwa na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya na kusababisha wafanyabiashara na watumiaji kutumia dawa tiba hizo kama mbadala wa dawa za kulevya. Katika mkoa wa Dodoma tumewakamata watuhumiwa Suleimani Mbaruku Suleimani mwenye miaka 52 maarufu kwa jina la Nyanda na Kimwaga Msobi Lazaro mwenye umri wa miaka 37 wakazi wa mtaa wa Kinyali kata ya Viwanjani jijini humo wakiwa na jumla ya gramu 393 za dawa za kulevya aina ya heroin. Mtuhumiwa Nyanda ni kinara wa biashara ya dawa za kulevya mkoani Dodoma na tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu hadi tulipomkamata. Tumeendelea kufanya operesheni nchi nzima kupitia ofisi zetu za kanda na tumekamata jumla ya kilogramu 303.5 za bangi, gramu 103.8 za heroin na kilogramu 63 za mirungi. Mafanikio tunayoyapata katika operesheni hizi yanatokana na nia ya dhati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunamaliza kabisa tatizo la dawa za kulevya nchini na kulinda afya za Watanzania. Hivyo, nawasihi tuendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya sita kwa kuwafichua wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kuhamasishana kutoshiriki katika biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Ninaiasa jamii nzima kulinda maadili mema ya Mtanzania ili kwa pamoja tuungane kupiga vita dawa za kulevya nchini. Tuendelee kutoa taarifa kupitia namba yetu ya bure 119 na kuwa mabalozi katika kupiga vita dawa za kulevya nchini. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Tatizo kubwa tunalokutana nalo ni kuhusiana na haswa kabisa ni vipenyo vilivyoko vingi katika nchi yetu ambavyo mtu yeyote anaweza kaingiza dawa za kulevya. Lakini pia ziko mbinu nyingi zinazotumika katika kuingiza dawa za kulevya nchini, na lakini tunaendelea kuzibaini na kuendelea kuzichukulia hatua. Lakini tatizo lingine kubwa ambalo tunakumbana nalo ni rushwa. Rushwa imekuwa ni kubwa sana. Mfanyabiashara wa dawa za kulevya na rushwa ni kitu kimoja. Hamna biashara yoyote ya dawa za kulevya anaweza kufanya bila rushwa. Na ndio maana pia tumeingia makubaliano na TAKUKURU ili kuhakikisha kwamba wale wote watumishi wa serikali tutakao wabaini au yoyote ambaye tutakayembaini anakula rushwa na kuruhusu dawa za kulevya kuingia nchini au biashara kuendelea kufanya nchini, hatua kali zinachukuliwa dhidi yake. Na ndio maana umeona pia tumefyeka mashamba makubwa, ekari kubwa za mashamba ya kulevya. Ni kitu kikubwa ambacho kinaonekana, lakini inakuwaje watu wako pale hawaoni yale mashamba makubwa katika eneo lile? Tuna viongozi mbalimbali katika yale maeneo ambayo ni watumishi wa serikali katika yale maeneo na wana jukumu la kuhakikisha kwamba uhalifu katika maeneo yao, dawa za kulevya katika maeneo yao haziendelei kuzalishwa, lakini kile kinafanyika. Na ndio maana sasa tumekubaliana sasa na TAKUKURU kuanzia sasa hivi wale wote ambao tutabaini sehemu ambapo kuna biashara ya dawa za kulevya au biashara za kulevya zimepita mpakani na kuna afisa wa serikali aliyekagua ile bidhaa iliyopita pale ambayo imechanganywa na biashara za kulevya na kuingia nchini, tutaanza kuchukua hatua kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tutaanza kufuatilia chain kwamba huyu tumemkamata na dawa za kulevya, lakini amepita wapi? Ni nani alikagua ile bidhaa yake ambayo ilikuwa imechanganya na dawa za kulevya? Lakini wale ambao watakuwa wametumia mbinu za kuficha na haikuweza kubainika kwa yule afisa ambaye amekagua, hiyo hatutahangaika naye. Lakini tutakapobaini kwamba kuna mtu amehusika katika kupitisha zile dawa na kula rushwa, tutachukua hatua za kisheria. Na ndio maana sasa hivi serikali imeanza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba inaweka skana, ambapo kwa Kiswahili inaitwa midaki, kwenye mipaka yetu mikubwa, ili zile containers kubwa ambazo wanachanganya bidhaa na dawa nyingine za kulevya zinavyopita kule, kuhakikisha kwamba zinaonekana. Sasa skana ikiwa hapo pale mpakani na dawa za kulevya zikapita na tukazikamata zishaingia nchini, tutahakikisha yule afisa aliyekagua aliyekuwa kwenye skana wakati huo, tunachukua hatua za kisheria dhidi yake.
Na ndio maana sasa ili sasa kuhakikisha kwamba hili swala la rushwa ambalo ndio kubwa sana linatumika kwenye usafirishaji, uuzaji na biashara ya dawa za kulevya tunalimaliza. Tumekubaliana na TAKUKURU sasa tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili tunachukua hatua za lazima kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo hili.
Asante. Kamishna, mimi naitwa Saidi Makala natoka Channel 10. Nina maswali tu pia. La kwanza ni kwamba jana tumeona mamlaka ya Zanzibar ikitoa taarifa yake kuhusu madawa kulevya, lakini hususan ikitaifisha mali za bwana Wolfgang Spentes, raia wa Ujerumani, ambaye wametaifisha makazi na baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwanza nitaka kujua mamlaka ya bara na visiwani ushirikiano wao ukoje, na kama mnashirikiana vyema, hamuoni sasa umefika wakati na nyinyi mnapokamata watu kama hawa wakataifishiwa mali zao, kwa sababu tunaona wanapelekwa wengine kwenye kesi, hatuwaombei, labda huenda wakashinda, wanarudi katika makazi yale yale, wanarudi katika biashara zile zile.
Ndio.
Pengine mnaona hiyo itakuwa njia sahihi pengine ya kupunguza uhalifu kwa kiasi hicho? Hiyo ni mosi. Lakini pili, nilitaka ufahamu tu. Kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana ukienda kwenye kumbi za sherehe na imekuwa hadharani na pengine nyingine inahatarisha hata maisha kwa vijana wadogo. Shisha imeonekana kwamba inatumika sana na pengine huenda hata watu wanatumia kwa njia nyingine kuweka madawa yao mle kwa ajili ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kama mamlaka pengine ili mmeliangaliaje? Asante sana.
Asante sana, swali zuri. Mamlaka ya Zanzibar na mamlaka ya bara sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini MOU, ambapo tutakuwa tunashirikiana pamoja na kwamba tayari tushaanza huo ushirikiano, lakini tutaongeza nguvu zaidi katika kushirikiana kwenye operation, kwenye shughuli zote ambazo za kudhibiti dawa za kulevya. Lakini pia mamlaka ya Zanzibar yenyewe sheria yao inawaruhusu moja kwa moja mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar kutaifisha mali zao moja kwa moja. Ukikamata mfanyabiashara hapo hapo unataifisha zile mali. Lakini sheria yetu pia inaruhusu kutaifisha, lakini mali hizo zinataifishwa na mahakama. Kwamba sheria yetu ilivyo ni kwamba unapokamata yule mfanyabiashara, unafungua jalada la uchunguzi la yule mfanyabiashara na kumpeleka mahakamani. Lakini hapo hapo unaanza kufungua jalada la utaifishaji mali. Mwisho wa siku kwamba yule akishahukumiwa kutokana na ile kesi yake ya dawa za kulevya, ndipo lile jalada la mali linafuatwa na mahakama ndio ina mamlaka ya kutaifisha zile mali za yule mtuhumiwa wa dawa za kulevya tuliyemkamata. Lakini sasa hivi tunaendelea kuboresha sheria yetu ili tuhakikishe kwamba hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya once tunapomkamata hapo hapo na mali zake zinataifishwa. Lakini kwa sheria ilivyo sasa hivi ni kwamba mpaka mahakama imtie hatiani. Ikishamtia hatiani ndipo mali zake zinataifishwa. Ndio utaratibu wa sheria yetu ilivyo. Kwa hiyo tofauti yake ni kidogo tu na sheria ya Zanzibar kwamba mfanyabiashara pale pale mamlaka ile ina mamlaka ya kutaifisha mali zake papo kwa papo. Lakini sisi mahakama ikishamtia hatiani ndipo mali zake zinataifishwa. Na ndio maana mlivyopita hapo nje magari yamejaa hapo. Yote ni magari ya watuhumiwa wa dawa za kulevya. Lakini pia tuna yadi nyingine imejaa magari zaidi ya 100. Magari ya kifahari ambayo tumeifungua kabisa yadi ambayo yamejaa pale ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ambapo tukishamkamata mfanyabiashara wa dawa za kulevya mali zake zote ikiwemo magari na vifaa vingine tunavichukua, tunavihifadhi hadi kesi yake itakapoisha, ndipo zile mali zitataifishwa. Lakini pia nyumba pamoja na akaunti za benki na kila kitu zote tunazifreeze, zinakuwa kwanza mali ya mamlaka kwa kipindi hicho hadi mahakama ikishamtia hatiani, zile mali zote sasa ndio zinataifishwa, zinakuwa mali ya serikali kwa maelekezo ya mahakama, tofauti na ilivyo Zanzibar kidogo. Kwa hiyo sheria zinatofautiana hapo kidogo, lakini pia sheria zote ni mbili, kwamba yeyote mfanyabiashara wa dawa za kulevya anapokamatwa mali zake zote zinataifishwa. Sisi tofauti yetu tunakuwa nazo mpaka kesi ya msingi ishe ndio mali inataifishwa. Kule kwa wenzetu wanataifisha moja kwa moja pale ambapo wanakamata. Kwa hiyo ni kitu kile kile, lakini tunashirikiana kwa pamoja na tutaendelea, kwa sababu tuna wanasheria wetu tunashirikiana nao, tutaendelea kulifanyia maboresho kadri inavyowezekana, lakini hadi sasa hivi bado sheria yetu ni nzuri na bado inawabinya vizuri hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Nikushukuru Kamishna Jenerali.
Ngoja endelee.
Kama kuna swali lingine, swali la shisha.
Ngoja uulize. Shisha. Shisha ni kweli, na utafiti tuliofanya na sampuli tulizochukua nchi nzima, tumechukua sampuli nchi nzima, sampuli kwenye maeneo makubwa yale ambayo tuna taarifa nazo kwamba huwa kuna uwezekano Wa kuchanganya dawa za kulevya kwenye shisha. Na zile sampuli baada ya kuzipima tumebaini kwamba baadhi ya maeneo ni kweli wanachanganya dawa za kulevya. Wakati mwingine wanachanganya bangi, wakati mwingine wanachanganya hizo heroin, wakati mwingine wanachanganya hiyo hashishi, ambayo hiyo hashishi ni product fulani hivi ambayo ina kemikali kubwa sana ya THC, 50% na kuendelea, tofauti na bangi ya kawaida. Kwa hiyo sasa wanapochanganya kule, na tumebaini uchunguzi tuliofanya kwamba mara nyingi wale wateja wa shisha hawajui kama wanachanganyiwa dawa za kulevya. Kinachofanyika, wanaweka kidogo ili yule mvutaji wa shisha anapovuta anachangamka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku anatengeneza soko kuonyesha kwamba ukichukua shisha kwenye baa fulani ni nzuri. Kwa hiyo unajikuta pale anapata wateja wengi, tofauti na sehemu ile ambayo hawachanganyi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachukua hatua kali sana kuhusiana na hilo. Na sasa hivi tuko kwenye utaratibu ambao bado haujakamilika kuhakikisha kwamba shisha na yenyewe inakuwa kwenye udhibiti, inakuwa chini ya mamlaka ya dawa za kulevya, kwa sababu sasa hivi shisha haipo chini ya mamlaka ya dawa za kulevya, kwa sababu shisha ni mazao ya tumbaku, ni flavor zile ambazo wanachanganya kwa kama tumbaku tu, kama mtu anavyovuta sigara. Lakini sasa hivi wameanza kuzitumia vibaya kwa kuchanganya dawa za kulevya ili kuvuta wateja waweze kuenda katika maeneo yao. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye utaratibu, nadhani wanasheria wanaendelea na hilo swala, na mwisho wa siku tutafikia mwafaka. Shisha na zenyewe zitakuwa kwenye udhibiti na tutahakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa kuhusiana na hilo jambo. Na tukishamaliza utaratibu ambao tunaufanya, kwanza kabisa tutatoa elimu kwa wamiliki wa zile baa, kwa wamiliki wale ambao wanatoa hiyo huduma ya shisha, lakini pia vibali vitakuwa vinadhibitiwa na si kila mtu tena atakuwa anauza shisha kama mnavyoona sasa hivi mtu anafungua kibanda chake tu anaweka shisha pale. Kutakuwa na udhibiti kama ilivyo udhibiti ambao tumeanza sasa hivi wa dawa tiba zenye asili ya kulevya.